Siku tukufu ya kumswalia Rasulullah ni yaum Aljumaa, kutoka pale baada almaghrib ya yaum alkhamis, anza kuwa ni ada ifikie kwenye ibada. Kutoka maghrib ya yaum alkhamis mpaka maghrib ya yaum aljumaa iwe ni siku ya kumswalia Rasulullah. Umepitwa na mambo mengi, fikra, mawazo, lakini iweke ni ibada wewe, ahadi yako na watoto wako, kathirisha kutoka adhan ya yaum alkhamis mpaka adhan ya yaum aljumaa ni siku ya kumswalia Rasulullah. Siku hiyo Mtume, masahaba wamekaa, mara Mtume ametokea, walbishru fi wajhihi, sura za Rasulullah zina uchangamfu, zina furaha. Man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakamwambia, inna lanara albishru fi wajhika ya Rasulullah, ewe Rasulullah, twaona sisi bashasha, furaha katika uso wako. Sasa Mtume asema, atani malak, amenijia kabla kidogo malaika. Faqal, malaika akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna rabbaka yaqul. Sikiza vizuri ndugu yangu, malaika anakuja anamwambia Mtume, ya Muhammad, inna rabbaka yaqul, mola wako anasema, ama yurdika annahu la yusalli alayka ahadan illa sallaitu alayhi bihi ashra. Ewe Muhammad, hutoridhika kuwa anayekusalia wewe mara moja mimi nani? Allah, nitamsalia mara 10. Wala yusallimu alayka ahad, na hakuna atakusalimia wewe mara moja ila mimi nani? Allah, nitamsalia mara 10. Sijui umefahamu? Sasa ndio nenda kwenye ile aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Na kuomba ndugu yangu sende mbele, anza hapa inna Allaha. Hii aya waisoma kila siku, na kuomba hapo sende mbele. Inna Allaha, Allah kwa utukufu wake anapolisalia lile jambo huwa hilo jambo amelitukuza. Sallu alayhi wasallimu taslima. Allah anapoamrisha jambo lolote huwa hilo jambo Mwenyezi Mungu amelitukuza. Hapo tuamrishwa kumswalia Rasulullah.